Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo tunaendelea aya ngapi jamani? Aya 22. Naam. Kauli yake Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Naam. Kwa mujibu wa kitabu chetu anatuambia fahuwa alladhi ja'ala lakumul arda bisatan mumahadan, kwamba yeye Allah jalla jalaluhu ndiye ambaye aliifanya ardhi iwe ni mfano wa tandiko, na akaifanya ardhi mumahada, ikawa ni kitu chepesi, kitu kilaini. Wajaala as-samaa min fawqiha muhkamata albunyan, na akajalia mbingu ambayo iko juu ya ardhi iwe ni jengo lililokuwa imara.
Kitu ambacho kiko imara madhubuti kabisa. Wa huwa almun'imu biinzali almatari, na yeye ndiye mneemeshaji Allah tabaraka wa taala, mwenye kuwaneemesha waja wake biinzali almatar, kwa kuwateremshia mvua. Faambata bihi, kwa mvua hiyo akaotesha kwayo mukhtalifa thimari minal ardi, matunda tofauti katika ardhi. Hii miujiza na nguvu za Allah tabaraka wa taala. Yaani unapanda sehemu moja, shamba limoja, pana ndani yake miwa, nanasi, malimawe, mihogo, kila kitu kinatoka na ladha yake. Mwa hilo hilo shamba nanasi inatoka na utamu, mua mtamu, muhogo mchungu, limawe likali. Allah, aina za matunda tofauti. Litakuna rizqan, vyote hivyo iwe kwenu ni riski. Na Qur'ani ndugu zangu inapenda sana kutumia fasi ya vyakula, inatumia matunda kutufunza Waislamu tuzoee kula nini jamani? Matunda. Na leo inasikitisha, yani mtoto wako anakulaga matunda mpaka siku anaumwa, mpaka siku mtoto yuko mgonjwa ndo anakula nini? Ndo namletea matunda. Ma hadha? Yaani inafikia wakati mpaka mtoto anakuwa anaomba dua awe mgonjwa yani. Jua anajua akiwa mgonjwa ndio utamletea maziwa, ndio utamletea matunda. Hapana, Muislamu. Matunda ni chakula chetu sha. Allah anapozungumzia vyakula anaweka mbele matunda. Sasa Mayahudi ndio amechukua, sisi wenye navyo tumeviacha. Na ukiviweka hapo anjivuna, napenda tu ya kizungu kizungu. Kizungu kizungu ya aje shekhe? Ndio vitu vyetu hivyo. Fa ambata bihi mukhtalifa thimari, Allah akaotesha kupitia mvua hiyo aina tofauti za matunda minal ardhi, vyote vinatoka ndani ya nini? Ndani ya ardhi. Ardhi ndugu zangu, ambao ukitema makohoa unatemea nini? Mbona msemi? Ardhi. Kamtemea binadamu zako afu uone. Uone kisi mtazipanga hapo. Lakini ardhi kwenye hiyo hiyo ardhi tunachimba mashimo yanageuza choo. Unateremsha habari zako humo. Watu hii choo inanuka. Nani amefanya inuke shekhe? Kama sio mimi na wewe tu. Ardhi imekaa zake kimya tu. Na haitoshi ile choo inaigeuza na kuwa ni mbolea. Ndiye Allah kayafanya yote hayo litakuna rizqan, ili kwenu iwe ni nini? Ni riziki. Ndiye Allah baada ya kutaja hizo dalili za kuonyesha kazi zake Allah tabaraka wa taala, Allah kasema fala taj'alu lillahi shurakaan wa amthalan, msimjaalii Allah washirika na viumbe muwafanye mfano wake, muabudu mfano wake. Hapana, hana mshirika wala hana mfano Allah tabaraka wa taala. Msifanyi hivyo. Wa antum ta'lamuna annahu la khaliqa illa Allah, msifanyi hivyo hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba hakuna muumba isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni aya ya 22. Aya 23, kama muda utaturuhusu, kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna Ala abidina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Kwenye kitabu chetu anatuambia wa in kuntum ya ayuha nnas, na ikiwa enyi watu, fi shakkin min alqur'ani almunazzali ala abidina, kama mna shaka ya Qur'ani ambayo imemteremkia mja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mko na shaka. Hii ni katika zile ayatu tahaddi, aya za defi. Allah anaiapia Qur'ani kama tutakavyoona kwenye fawaid. Ikiwa enyi watu, kama mko katika shaka ya hii Qur'ani iliyoteremshwa kwa mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanatahaddakum, ayatu tahaddi, fanatahaddakum an tuariduhu, basi tunaiapia hii Qur'ani, tunaiapia hii Qur'ani, an tuariduhu bil ityani bisuratin, kwamba kama mna uwezo mtuletee sura moja tu, bisuratin wahidatin, sura moja, mumathilatin lah, yenye kufanana na sura ya Qur'an. Kama mnapinga hii Qur'ani, mnasema au Muhammad ametunga amefanya hivi, basi leteni na mweye sura moja. Tena ikaja sura hapo, itameni vizuri, ni ismu nakira, wanasema watu wa lugha, yani imekuja kwa article indefini, ismu nakira, kuonyesha kwamba haukuelekezwa utizamie hii. Umepewa favor, umepewa ruhusa, sura yoyote ile utakayoitaka. Yani ni urahisi jamani, chagua wewe mwenyewe sura nataka fulete mfano wake. Walau kanat aqsara suratin minhu, japo iwe sura ndogo katika Qur'an. Sura ndogo, sura ndefu ni sura gani ndani ya Qur'an? Ya kwanza Suratul Baqara aya 286. Sura fupi, naam, Suratul Kauthar aya ngapi? 3. Kwa hivyo wanaambiwa basi chukueni hata hiyo. Wafanye kama Musailama al-Kadhab la'natullahi alayhi, inna atainaka al-jamahir fasalli li rabbika wajahir inna shani'aka huwa al-kafir. Kwa muhuni ujamaa, yaani kachukua sura ile ile akaenda na akabadilisha neno la mwisho tu, inna atainaka, badala ya kusema al-kauthar akasema al-jamahir. Fasalli li rabbika badala ya wanhar wajahir, inna shani'aka huwa, inna shani'aka huwa, yakasemaje? Sura imewachanganya ya Rabbi. Inna shani'aka huwa al-abtar, yakatoa abtar akaweka huwa al-kafir. Sasa maswahaba zake anambia mzee, mbona ni ile ile ya Muhammad hii umeweka umebadilisha tu neno la mwisho, tuleta na wewe ya kwako. Sobotu. Niliwapaka mifano huko mwanzo huko kama mnakumbuka, ya sura alijaribu jamaa, lakini ikawa ni vituko na vichekesho tu. Kwa hivyo hata ikiwa ni sura ndogo tu, alafu sikiliza Allah kisa anavyojiamini mkitabu chake, wanadu manistata'tum min ansarikum, na iteni mnayeweza kumuita katika wanusura wenu watakaokuja kuwasaidia kutunga hiyo sura kama sura ya Qur'an. In kuntum sadiqina fima tad'unahu, ikiwa mko wa kweli katika yale mnayodai ya kwamba hii Qur'ani Haikuteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tafsiri yetu ndugu zangu. Ama faida, tunakwenda sehemu ya aya. Sehemu ya kwanza, alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Allah ambaye anastahili kuabudiwa ni yule ambaye ameifanya ardhi kuwa ni nini? Tandiko. Hapa ndugu zangu tuna faida bayanu rahmatillahi ta'ala wa hikmatihi fi ja'alil ard firasha. Inatubainishia hii sehemu ya aya huruma wa Allah tabaraka wa taala na hikma yake kwa kuifanya ardhi iwe ni mfano wa tandiko. Ajaonaga hata mtu amechoka wala beba mizigo bana, anajilalia kwenye ardhi tu, au sio jamani? Tena unamkuta anakoroma kabisa na ndoto kabisa anaota hapo. Hey. Ametulia Sheikh. Allah kaituliza ardhi, kaituliza Allah jalla fi'ula. Angelitaka Allah tusingetulia katika ardhi. Wiki jana mnakumbuka tulizungumzia kuhusu zilzala, mnakumbuka jamani? Tremblement. Allah ameondoa ule utulivu. Juu imekuja katika aya nyingine, Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara. Allah ndiye ambaye ameifanya ardhi iwe tulivu. Surati Ghafir aya 64. Imetulia kabisa. Akiamua kuitikisa hivi, ndugu zetu kule Uturuki na Syria wenye nyumba ziko vizuri, hazikupasuka, hazikutikisika, wanaokopa kulala ndani ya nyumba, watu wanaamua kulala mahema. Allah, walillahi junudu samawati wal ard, Allah na majeshi si mchezo. Sasa mnasemaje kama Allah angejaliaga ardhi iwe ni ya chuma? Kwani Allah hawezi? Anaweza, angeifanya ardhi iwe ni chuma, alafu jua liwake sawa sawa, tembea sasa tukuone. Minofu ingebaki pale kwenye chuma. Alafu hilo ni lidogo, suala la kulima ingekuwaje? Tungelimaje? Tapiga jembe wapi? Lakini Allah kaifanya ardhi laini, unapiga jembe inakubali, unachukua mbegu unaiweka. Ila ona uwezo wa Allah, punje ya maharagwe ya mahindi unaizika ndani ya ardhi, baada ya siku ardhi inafunika na kuwa ngumu. Wewe wakwambia bana unajiamini, baki kuna vijana siku hizi maskini kazi yao ni kunyanyua vyuma tu. Tagua kitundu bana. Hiyo sio sport zetu, sport zetu sisi ni hizi. Mnaiona inaitwaje? Karate kwa ujumla tu. Na chukua hiyo kijana, acha watu wakimbia, sport ya kunyanyua vyuma, sport za mipira. Watakunyang'anya mke unaona kwa macho sha. Wewe unaweza ukiwa grand joueur akimpeleka mke wako utapiga chenga. Na ikiwa sport yako ni ya kukimbia leo utaunganisha kabisa. Hausimami sha. Sasa kunyanyua vyuma kifua kikubwa, pigwa ngumi moja unaanguka chini, unaweza likipulizo. Acha vitu vya hivyo mzee. Sasa ukiambiwa wewe piga ngumi ardhi uitoboe, huwezi. Lakini punje moja ya maharage inajituntumua ndani ya ardhi mpaka inapasua nini? Ardhi. Unaona tena maharagwe yanaondoka, yanatoka ndani ya ardhi tena kitu kabichi kepesi, lakini kanaipasua ardhi. Allah anajitangaza ndugu zangu. Kwa hivyo atukuke Allah ambaye kaiweka ardhi kuwa hivyo. Sehemu ya pili akasema Allah wasamaa binaa, na akajalia mbingu ni mfano wa jengo liko juu yetu. Katika aya nyingine ikaja ni sakhafan mahfudha, mfano wa sakafu, mfano wa plafond imetufunika. Wanasema wanazuoni an na'lama bidhalika qudrata Allahi azza wa jalla. Allah kayafanya hayo atutangazie uwezo wake. Tazama gisi na ukubwa wake, lakini Allah amekiziwia huko juu. Allah ameiziwia. Allah anasema wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun.
Na mbingu tumeitengeneza tukaifanya imara yenye nguvu na tukaipanua kabisa, inafunika sehemu zote. Hiyo ni surati Dhariyat aya 47. Allah, ndugu zangu, yote haya anayafanya kutuonyesha uwezo wake tabaraka wa taala. Kisha aya sehemu nyingine Allah akasema wa anzala minas samai maa. Pata vizuri hapa, pana maraha wallahi, tuna kitabu ndugu zangu. Na Allah akateremsha kutoka mbinguni maji. Samaa ni mbinguni, sawa jamani. Lakini neno samaa mqur'ani, sikiliza maana yake, wanatuambia wafasiri wa Qur'an, wasamau huwa kullu ma ala fawqak. Neno samaa yani mbingu ni kila chenye kuwa juu yako. Hata sisi hii plafo maadama iko juu yetu tunaisema mkiarabu kama ni mbingu yetu na inakubali. Kwa hivyo Allah aliposema anateremsha maji kutoka samaa, hajakusudia kwamba maji ameyateremsha kutoka mbinguni. Ili watu wa jiografia wasinikamati shingoni, kwa kuwa wanajua kwamba tunajua sote kwamba mvua haitoki mbinguni bali inatoka mawinguni. Salamu alaikum. Jamaa, tuko wote? Mvua haitoki mbinguni lakini inatoka mawinguni, inatoka mawingu shekhe, haitoki mbinguni. Sasa mbona Allah ametumia neno samaa? Tumelifasiri samaa maana yake hapa ni kila chenye kuwa juu yako. Walidhalika, na ndiye maana qala almufassiruna, wakasema wafasiri wa Qur'an, almuradu bisamaa, makusudia neno mbingu hapa as-sahab, ni mawingu, ni mawingu. Qala almufassiruna, sikia faida, wakasema wafasiri anna almaa, kwamba maji nazala mina samai marratan wahidatan, kwamba maji yalishakateremka kutoka mbinguni ni mara moja tu. Kutoka wapi? Hapana mawinguni. Maji sasa ya kutoka mbinguni yalishakateremka mara moja, wanasema wanachuoni wa tafsiri. Ilikuja katika sura Qamar kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 12. Nabiullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alivyowalingania watu wake wakakengeuka mpaka ikabidi atengeneze nini? Safina. Watu wanaendelea wanamcheka, wakimpitia pale wanamwambia Nuh anatengeneza meli kwenye hakuna bahari, wanamcheka, aina tajiri safina ya Nuh, sasa hii meli itatembelea wapi? Atajiri safina ala liabis, meli itatembea mchangani, huyu mzee ameshapungukiwa, huyu akili hana. Wanamcheka. Akainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, wattaqu da'wata almadhlum, kila siku okopa dua ya aliyedhulumiwa. Akainua mikono mbinguni, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah, nimeshindwa mimi kwa hao watu, nimejitahidi njia zote, anni maghlubun, nimeshindwa, fantasir. Sasa Allah, nasubiri nusra yako. Sikiliza majibu. Aya ya kufuata ikaanza na fau. Wengi katika wafasiri wanapenda kusema kwamba ni fau ya fauria, yani ya papo hapo, yani baada ya kuomba majibu ilikuwa ni tik tak. Fafatahna abwaba samaa bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Sikiliza Qur'ani mambo yake. Allah, hizi aya ndo mara moja tu mvua iliteremka ya kutoka wapi? Mbinguni. Allah anasema fafatahna abwaba samaa, tulifungua kwa hasira, tulifungua milango ya mbingu.
Na ahadithi nyingi zinatuashiria kwamba mbingu ina nini? Na milango. Tulifungua milango ya mbingu bimain munhamir, tukateremsha mvua, maji yanateremka kwa kasi tena na nguvu ya hali ya juu. Asili ya mvua ni matone, si ndio jamani? Lakini hii imefunguliwa milango, ni matone tena hii, yaani ni maji kumwaika tu shekhe, maji yanamwaika tu. Fafatahna abwaba samaa, milango ya mbingu ikafunguliwa, maji yakateremka. Kisha Allah akasemaje? Wafajjarna al-ardha uyuna. Siku itaifikia aya utasikia mara yake Allah akusema wafajjarna uyuna al-ardi, tukaripua chemchemu za ardhi. Akasema wafajarna al-ardha uyuna, sio uyuna al-ardhi. Hao tuko pamoja jamani. Kuna visima vya ardhi na kuna kuifanya ardhi kuwa visima. Kipi kikubwa? Jamani, mbona mnatetemeka? Acha nirudi. Kuna Allah atuwekee visima katika ardhi na kuna ardhi kugeuka kuwa visima. Chapi cha kutisha? Ardhi kugeuka kuwa nini? Ndio Allah amesema, hakusema wafajarna uyuna al-ardh, kwamba tumepasua tumetoboa visima vya ardhi. Wafajarna al-ardha uyuna, yani ardhi yote iligeuka kuwa ni chemchem. Ndio maana Allah akasema faltaqa al-ma'u, yakakutana maji ya kutoka juu na maji ya kutoka chini, ala amrin qad qudir, kwa amri iliyopangwa na Allah. Na atasalimika? Hakuna, ndugu zangu. Wanasema wanawazuoni ya kwamba qala Ibn Jurayj an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fafatahna abwaba samaa bima'in munhamir. Hii aya tulifungua milango ya mbingu yakateremka maji kwa nguvu na kasi. Akasema Ibn Abbas, lam tumtiri samau qabla dhalika alyawm wala ba'dahu, ilikuwaga haijateremka mvua kabla hiyo siku ya kutoka mawinguni, na ilivyoteremka haitopatikanaga nyingine ya kutoka mbinguni, na ilivyoteremka hakuna nyingine itapatikanaga kutoka wapi? Mbinguni. Yani mvua yote itakuwa ni ya kutoka wapi? Mawinguni tu. Hii ni maraha ya kitabu chetu ndugu zangu Waislamu, wallah. Kwa hivyo mvua ilivyoteremka, hatuko katika mvua ya Mtume Nuhu, tuko mvua yetu sisi, au sio jamani? Naam. Allah anasema fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum. Kwa hiyo mvua ambayo inateremka anaotesha kwayo aina tofauti za nini? Za matunda. Faida anatuambia, sikiliza faida nzuri sana, anna al-asbaba la takunu sababan illa biiradati llahi, kwamba mtu kufanya sababu ndo haiwezi ikawa maana ya kwamba sababu isababike. Yani mtu kufanya sababu sio ndo kwamba eti ile sababu itasababika. Yani ukifanya sababu za kutafuta ndo utapata. Unaweza ukafanya sababu na ukakosa, au sio jamani? Kwa hivyo ndo anatuambia anna al-asbab la takunu sababan, kwamba sababu haiwezi ikasababika ikakubalika ikaenda sawasawa na unavyotaka, illa biiradati llahi taala, isipokuwa kwa utashi wa nani? Hakuna cha utoto wa mjini, hamna shekhe, hakuna cha mchoma kichwa, hamna. Wewe ukipata shekhe usijipige mkifua, mimi nikipanga mzee sio mchezo. Allah akiamua kukupa anakupa tu. Mtu anaanza kuchuza karanga hapo, baada ya mwezi alikuwa mkilo moja anakuwa mkilo 10. Baada ya miezi mitatu anakuwa ananunua kipande cha mfuko. Baada ya miezi 6 anakuwa ananunua mfuko mzima.
Ananunua moka kinga akakuwa anakuletea ile karanga zake, kisha anapanda moto, kesho yake anapanda ananunua kigari kiporoporo chambo cha wasemaji, kesho yake unaona anapanda anapanda ananunua parseti. Wakristo wanakimbilia kusemaje kama Muislamu akipanda hivyo eti anaendaga wapi? Kuzimuni. Wana akili zao. Sasa ukimuuliza kuzimuni ni wapi? Yaani watu wengi wanaishi hivyo hivyo tu, maisha ya msinema, na Waislamu wengi wanaviamini. Basi shekhe, mama mmoja analetea mtoto wake, wanamchukua kila siku usiku, wanampeleka kuzimuni. Namtizama mama, kuzimuni ni wapi? Basi utaweza shekhe, utaweza. Ndo maana yake aje? Haiwagi wanaenda kuzimuni, hakuna kuzimuni ni wapi? Asikudanga Aqida maskini ya Rabbi. Kwa hivyo anna al-asbaba la takunu sababan illa biiradati llah, na ndiye maana sababu haiwezi ikakubalika ikaenda sawa sawa unavyotaka, umefanya sababu na ukafaulu, isipokuwa ni Allah ndo amefanya nini, ametaka. Ndiye maana akasema fa akhraja bihi, pamoja na kuwa mvua imepiga, yeye ndo anaotesha ile mimea, sio mvua shekhe. Hata unaweza kumwagia maji mshamba lako, nimefanya sababu zote shekhe, lakini wallahi mimea inakataa kuota, ila jirani yangu inaota vizuri. Nimerogwa au kurogwa? Allah hakutaka. Sababu haiwezi kuwa sababu mpaka Allah atake. Fa akhraja bihi. Karuni leo alipiga kifuani alipopata mali akasema innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimepata kwa akili yangu mimi. Na ndio maana watu wote wa hivyo hawafaulu, hawafaulu. Hiyo ni faida ndugu zangu. Sasa tizameni hizi aya. Hii aya mwanzo huko imeonyesha tu kazi za Allah, alladhi ja'ala lakumul arda firasha wasamaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah kayafanya hizo ni kazi zake. Ukiingia kwenye uwanja wa tauhidi ni tauhidur rububiyya, tauhidi ya kazi za nani? Za Allah. Yeye ndo muumbaji, yeye ndo anatoa riziki, yeye ndo anahuisha, yeye ndo anafisha, ni kazi zake, ni rububia hiyo. Lakini Allah mwisho wa aya akasemaje? Fala taj'alu lillahi andada. Ya Rabbi, jamani, kama mnamkubali huyo aya, Allah aliyeteremsha, aliyejalia ardhi kuwa tandiko, akaifanya mbingu kuwa ni mfano wa sakafu, akateremsha maji kutoka mawinguni, akaotesha kwayo mimea na matunda tofauti, ikawa ni riziki kwenu. Kama mnakubali yeye ndiye aliifanya, fala tajalu lillahi andada, msimjalii mshirika. Kumbe tauhidi rububia ni kilalo cha kutufikisha kwenye tauhidi uluhia. Tauhidi uluhia, matendo yetu sasa sisi kwake Allah. Ameshakupa mvua, amekufanyia ardhi, amekufanyia haya na yale. Kwa hivyo na wewe toa shukurani, umwabudu yeye. Na ndiye maana Allah akaitwa Allah, sio Mungu. Ni Allah shekh. Juu king'ang'ania ati Allah ni Mungu, yote ni sawa. Tutakuuliza tuambie maana ya Allah. Ukisema tu maana ya Allah, Mungu haingii. Allah maana yake al-maabudu bihaqi, mwenye kustahili kuabudiwa kwa uhaki na ukweli. Hivi Mungu ni mwenye, ndio maana yake hivyo. Mungu maana yake ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Wakristo wanasema Yesu ni nani? Bahai sijui wako na Mungu wao. Wahindi kile Wahindu wako na visanamu vyao kina vichwa kama ni ngapi, vyote ni wanaita Mungu.
Sasa shehe, kusema Mwenyezi Mungu
Bila samahani, mwenye enzi ni Mungu.
Mzee ameshanisikia ete. Haijaza kwa maana sawasawa kwamba mwenye kuabudiwa kwa haki bado. Ndio maana Allah ni nani? Ni Allah. Ah, mbona ni Mkiarabu? Ndio hivyo. Sasa chagua Qur'ani teremke mlugha gani? Ya Kiarabu sha. Mimi bana. Naam. Fala taj'alu lillahi andada, msimjali Allah miungu mingine. Andada. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala lirajulin qala lahu. Sikiliza kisa kidogo hichi. Siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, akaja mmoja katika wanafunzi wake bado mpya maskini, akafika na sema mbele ya Mtume, masha Allahu wa shi'ita, Allah akitaka na wewe ukitaka ndio vitakwenda vizuri. Yaani ili mambo yaende vizuri, Allah atake na mpaka mtume naye afanyaje? Atake. Nabii akumwacha, akamwambia aja'altani lillahi nidda. Mtume akamwambia wewe unataka kunifanya mimi ni mshirika wa Allah kweli? Aja'altani lillahi nidda, unataka kunifanya mimi ni mshirika? Qul ma shaa Allahu wahdahu, sema kila siku akitaka Allah yeye peke yake. Sikiliza sasa maneno yetu sisi, wallahi wa rasuli. Hivi hapo kuna watu wenyewe wangaliki navyo, wallahi wa rasuli. Sasa leo ila kukopikopi, Waislamu wengi wametuzulia luneno bala. Eba, nakwambia mambo yalikuwa ni mazito, ni Mungu na maombi. Ambisikiaje hiyo? Mungu na nini? Na maombi. Ni kweli, si Mungu, sio Allah. Lakini tusahihishe hii lugha juu yake. Akisema Mungu, huyu mtu anakuwa anamkusudia nani? Allah. Anamkusudia Allah kwamba alinusurika pale kwa uwezo wa Allah na nini? Na maombi. Shirkun tayari, ndugu zangu. Mungu na maombi, Muislamu. Hapo sasa hili neno maombi sio terme yetu sisi. Maombi ni neno la kanisani, au sio jamani? Mungu na maombi. Yaani wewe ulienda kwa maombi kuna kuombea haleluya Bwana Yesu. Hola. Wala wana wa farseri. Wacheza teatri, tunafanya mambo ya ajabu tugenegene, anakutisha hapo. Hamna kitu. Tuchunge sana ndugu zangu Waislamu. Na aya hii ndugu zangu, kama nilivyosema, ni dalili ya wazi kwamba tauhidi rububia imekuja ili tufikishe kwenye tauhid al-uluhiyya ya ibada. Mwisho wa aya Allah akasemaje? Wa antum ta'lamun anna Allaha laysa lahu sharik. Unatokea Muislamu ufahamu kwamba Allah hana mshirika, hana mpinzani, la fil khalqi wal mulki wat tadbir, sio katika uumbaji hana mshirika, wala katika ufalme wake hana mshirika, wala katika utendaji wake wa kazi Allah hana nini? Hana mshirika. Wala fil ibada, na vivyo hivyo na katika ibada hana nini? Hana mshirika. Fakaifa taabuduna ma'ahu alihatan ukhra, kama mnajua hivyo, huyu ndo yeye ndo ameteremsha mvua, yeye ndo amefanya haya, yote ni yeye, kwa nini mnamwabudu na nyingine miungu pembeni? Ma ilmikum bidhalika, na nyinyi mnajua kwamba yote ambayo mnayaona na msioyaona yeye ndo kayafanya. Hadha min a'jabil ajab, hii ndo katika ajabu iliyokuwa kubwa sana. Aya ya kufuata ndugu zangu, aya 20 na ngapi? Na tatu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mithlihi. Tulishaifasiri mkitabu, si ndio jamani? Tunakwenda kwenye faida. Qala Ibn Kathir, hii aya ndugu zangu, Ibn Kathir amesema Thumma sharaa ta'ala fi taqriri an-nubuwati ba'da an qarrara annahu la ilaha illa hu. Mkitizama aya gisi ziko, hii aya ya 21 tulifasiri ya ayuha nnas ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu mlezi ye peke yake. Hii inatufundisha shahada, tumjue Allah. Baada ya kutuambia tumwabudu, Allah kaeleza kwa nini tumwabudu. Ndio hii tumefasiri leo. Yeye ndo ambaye amefanya ardhi kuwa tandiko na mbingu akaiweka juu kwa madhubuti, akateremsha mvua, akatoa mimea. Kisha baada ya kujitangaza, hii aya ya 23, Allah anatuthibitishia ukweli wa utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyo Muhammad mimi ndo nimemtuma, mimi ndo nimemtuma. Allah anasema kuambia makafiri, mimi ndo nimefanyaje? Nimemtuma. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina, kama mnashaka kwa hayo ambayo tumeyateremsha kwa mja wetu. Yani huyo mja ni nani? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Katumwa na nani? Na Allah. Allah anatuonyesha kwamba pana shahada imekusanya na maneno mawili, la ilaha illa Allah, kisha Muhammadur Rasulullah. Hakuna la tatu ndugu zangu la mashia. Wa anna aliya waliyullah, si uhuni, hakuna hivi shekh, ile la tatu hamna hivi. Aya imetaja, imemtaja Allah, baada Allah inathibitisha utume wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa in kuntum fi raibin, ikiwa mtakuwa katika shaka, mimma nazzalna, kwa yale ambayo tuliyoyateremsha. Neno nazzalna wakati hautaniruhusu, pana faida. Mkorani kuna nafasi unasikia Allah anasema nazzalna, nyingine fasi Allah anasema anzalna. Kwani tofauti ikoje? Haraka haraka tu wakasema wanawazuoni wa tafsiri wengi miongoni mwao kwamba mara nyingi fasi imetumika neno nazzalna, Allah anakuwa anahitaja Qur'ani kwa kuwa imeteremka yote kwa pamoja kutoka kwenye Lauhil Mahfudh hadi kwenye mbingu ya dunia, imeteremka yote kwa pamoja. Lakini akisema anzalna, mara nyingi anakuwa anakusudia vingine vitabu. Qur'ani imeteremka kwa pamoja kutoka kwenye Lauhil Mahfudh mpaka kwenye mbingu ya dunia, afu ndio ikateremka kidogo kidogo, mona jima kidogo kidogo katika muda wote wa utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikaja aya katika surati Ali Imran aya 3, Allah tabaraka wa taala anasema wanazzalna nazzala alaika alkitaba bilhaqqi. Sikiliza vizuri aya, nazzala ndio imetumika hapo, alaika alkitaba bilhaqqi, hakika tumekuteremshia kitabu kwa ukweli. Kitabu gani hicho? Qur'an imetumika nazzala. Musaddiqan lima baina yadaihi, kinakuja kusadikisha vitabu vyote vilivyopita kabla yake. Allah anasemaje? Wa anzala taurata wal injil, na tukaiteremsha Taurat na Injil. Wakasema imekuja anzala, inakuwa inaashiria mara nyingi vitabu vilivyotangulia, kwa kuwa vyao viliteremka moja kwa moja kwa mitume wao, akawa anatembea hata akiulizwa ni pap pap hapo hapo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati alikuwa akiulizwa anasubiri jawabu kutoka kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akasema ala abidina, kwamba hii Qur'ani kama mnashaka ya yale tuliyoteremsha kwa mja wetu, akamuita mtume kwamba ni son esclave, ni mtumwa wake, ni mja wake. Nakumbuka wakati wa kufasiri Qur'ani kwa lugha ya Kirundi, iletaga shida ili neno. Warundi wakasema tukisema mshumba tutakuwa tumemdhalilisha mtume. Mtumwa.
Mtume Muhammad, mtume mtumwa. Sasa tuseme aje? Tafute tu lingine neno la heshima. Weka hilo hilo. Ndio sifa yenye Allah amempa. Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni wetu mkubwa, akasema afdalu awsafi rasul, sifa bora zaidi ya sifa zote za kumsifu kwazo mtume, hiya al-ubudiyya warisala. Ni sifa mbili, kumsifu kwa sifa ya uja al-ubudiyya, ya utume, ya utumwa na utume. Walihadha, na ndiye maana qala, mtume mwenyewe alikuwa anasema inama ana abdun, anaambia maswahaba zake, mimi ni mtumwa. Fakulu abdullahi wa rasuluhu, semeni mtumwa wa Allah, mtumwa wa Allah, esklave wa Allah na mtume wake. Mtume anakubali hicho cheo. Walubudiyya, na ili neno la uja ndugu zangu, hiya atadhallulu lilmahbubi, ni mtu kujidhalilisha chini mbele ya mpenzi wako. Wallahi, nabii anajiweka chini mbele ya mpenzi wake ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wa Allah, kuna umuhimu. Leo tunasema boy ni neno la heshima au la udhalili? Eti mbona msemi? Yaani leo boy yako aje akwambia bana mzee, leo nilikuwa na mazungumzo na wewe, kaambia haya njoo. Ndio anakuja sasa, nilikuwa nataka nimuoe yule binti yako. Mwa mnasemaje? Kwanza utamtizama kwanza. Unasemaje? Yaani umesikia lakini unaweza kwamba ukusikia. Yaani hauamini. Unasemaje? Nilikuwa nasema kama nilikuwa nimempenda yule binti nataka nimwambie hauna adabu. Toka hapo. Boy anadharaulika maskini. Lakini haujui uko mbele atakuagaje. Mambo yanabadilikaga ndugu zangu. Sasa tuache huko. Ili neno boy ni neno la udhalili. Boy wa president pangaliki udhalili tena hapo. Akifika hapa msikitini mwenye kumjua akimwambia mtu mmoja, tunaongozana sote hapa msikitini. Eh bana, huyu ameingia ndio boy wa president. Na unafika naambia si ndio ule? Nasikia ndio boy wa president. Yaani itatambaa hapa msikitini. Lakini ni nani? Ni boy. Ila wanani sasa? Heshima yake sio kwa hili neno boy. Heshima yake ni kwa hili neno la pili, mudhafu wa mudhafun ilaihi. Ni boy kasegamizwa kwa nani? Kwa hivyo nabii wetu Muhammad ni mtumwa, lakini wa nani? Wa Allah. Kama boy wa rais anaheshimika, sasa mtumwa wa Allah itakuwaje ndugu zangu? Naam, acha nipurue tu. Sehemu ya mwisho Allah akasema, kama mnashaka kwa maneno tuliyomteremshia huyu mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi leteni sura mfano wake. Hii ni tukasema kwamba hii aya ni katika ayatu tahaddi. Allah aliwaomba makafiri mwanzo, akawaomba walete musafu mzima, exame kubwa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Waambie hata wajikusanye binadamu dunia nzima na majini, makafiri wote wajikusanye ili watuletee mfano wa hii Qur'ani, musafu mzima. Hawatoweza hata walete wasaidizi kutoka wapi? Hawatoweza, binadamu na majini. Sasa hiyo ilitolewa hiyo aya mara ya kwanza katika surati Israi aya 88, wakaambiwa Makuraish ndio wafasaha wa lugha ya Kiarabu, leteni musafu mzima na mwei. Wakatizamana. Allah akasema basi maadama mmeshindwa na wapunguzia. Ikaja katika surati Hud aya 13, am yaquluna iftara, wanasema kwamba mtume ameizua hiyo Qur'ani. Qul, waambie, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, basi waambie watuletee sura 10 tu. Amepunguza kupunguza kutoka kwenye musahafu, sasa wanaambiwa sura 10 tena mithlihi, lakini muftarayati, hata za uzushi. Basi pangeni pangeni za uzushi.
Wad'u man istata'tum min dunillah, na mumuite mnayeweza kumuita kinyume cha Allah, in kuntum sadiqina, kama mnaona kweli sio hii Qur'an haikutoka kwa Allah, na mwe mnaona kama mnaweza, leteni. Ikawa imeshindikana. Hizi aya mbili ni Maka kwa Makureishi, walipigwa exam ya juu, wa university exam inakuwa ni ya juu sana, au sio jamani? Na ukienda msomo la zero unateremsha. Hawa walipigwa musahafu wakashindwa, wakaombwa aya 10 wakashindwa. Lakini Madina, Allah anawatia watu wa Madina hawa sio faswa kama watu wa Maka. Ndo Allah akawaambia fa'atu bisuratin, basi tuleteni sura moja yoyote ile, ismu nakira, bisuratin, sio bisura maarifa, sura yoyote ile, hata ile ndogo. Hayo yote akafanyaje? Yalishindikana. Allah anasema ikiwa nyinyi ni wa kweli, leteni hiyo aya moja. Lakini jamaa walifanyaje? Walishindwa. Kwa hivyo Allah akawa ametoa examen kubwa kwa watu wa Maka kwa ufasaha wao, wakashindwa. Na aya hizi ndugu zangu, Allah aliomba ule wakati na anaomba na huyu wakati na anaendelea kuomba na wakati ujao, watuletee mfano wa nini? Wa hii Qur'ani, tena sura yoyote ile. Wa mwanzo walishindwa, wa hivi wameshindwa, wanaambiwa na watakaokuja, basi kaeni chini na wewe mfanye. Si ndio watu wamejitia leo kwamba ni ulimwengu wa sayansi na teke linalokujia, sayansi na nini na teknolojia. Kwa hivyo haya yote ndugu zangu hayafui dafu mbele ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kitabu ambacho leo Waislamu tumekitupa, hatuna muda wa kukisoma wala hatutaki hata kusomesha watoto zetu. Na mtoto akija kwa masomo ya Qur'an anakuja kwa kutaka kwake, anakuja mtoto anasimama mbele yako mwalimu, namtizama kama kuzimuni pangekuaga, tungesema katoto kametoka kuzimuni. Tena akasema katoto hivi, sura imegeuka, kameamka, bado tongo tongo ziko macho, bila kamelala, ule ukonda umetambaa, ikapigwa karte du Burundi, ikacholewa, ikachoreka ramani ya nchi ya Burundi msura. Unakasema katoto hivi, alafu tena nyuma kamepiga viraka vya hatari. Wewe unakuja kusoma she. Tatiza. Hivi huyu mzazi alimuona huyo mtoto kweli? Lakini mzazi alimfukuza, wewe nenda Koroani, ndio wanaitaga Koroani. Nenda Koroani huko. Nenda kule Koroani. Yaani asimpigii fujo wapi? Nyumbani. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Hichi ni kitabu chetu la raiba fihi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.